Huwezi ukamchaji mtu 100,000 alafu simwekee kiti alafu ukamsimamisha zaidi ya masaa 8 9.
Wow, ni
Watu walisimama mpaka miguu ikachoka mpaka wakakaa chini.
Inakuwaje, mambo vipi? Kabisa kwenye exclusive interview, mimi naitwa Victor Madaha, niko na DJ Sma kama kawaida kabisa. Nyuma ya kamera yupo Rizki bwana. Na bahati nzuri sana sasa hivi interview zetu ama interview yangu na DJ Sma tunazitoka hapa all the way kutoka Fuse Studio.
Studio.
Kwa hiyo bana, asanteni sana kwa watu wote ambao mmekuwa mkitoa support zenu sana kwa Sma.
Alhamdulillah.
Of course mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeanza kufanya na Sma interview humu tulikuwa tuna sweat sana. Kwa hiyo mimi nikiona nikiingia hivi nikakuta vitu viko hivi, alafu yale matunda pia na mimi nafaidi kwa namna moja ama nyingine, basi I feel so good kweli yani. Sma, kwema lakini mama anasemaje?
Naam, kwema kabisa. Na mimi pia nafarijika
Ehe.
hata wana Fuse, wana SNS, wana 96 Link, wana Bongo Plus, wanafahamu hii safari, walikuwa wanaona.
Ndio. Ndio. Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo mpaka hapa, na pia naamini pia inawapa moyo kwa sababu wanaona chochote wanachochangia, wanaona matunda yake. Hamna ufisadi.
Hamna ufisadi.
Kwa sababu huwezi ukawa wewe unapinga ufisadi alafu wewe fisadi. Watu wanakusapoti alafu unaenda kupop boto huko, umeona?
Kweli. Hawaoni feedback.
Lakini mtu alikuwa anataka kusapoti mambo yaende. Kwa hiyo naamini nao wanafurahi yani.
Yeah, sure kabisa.
Yes.
Kweli. Yaani naamini hata wote ambao wamesapoti wanaona maendeleo.
Kabisa.
Uzuri sema vitu vinaonekana bwana.
Kabisa.
Umesema bwana mimi nataka kitu fulani kinaonekana.
Yes.
Tulikuwa tunahitaji kitu fulani kina nani. Kwa hiyo
Wakumbuka kipindi kile majasho yanavyotutoka. Sasa hivi tunakula kipupwe.
Bwana Na sana.
I say Mungu ni mwema I say.
Na
Yani sasa hivi tumerelax kabisa.
nakumbuka unasema kitu kimoja, Victor, tusifeki. Ulikuwa unasisitiza bwana, sikiliza.
Yes. Kabisa.
Kama ni joto mtu aone tu kuna joto. Watu waelewe tu bwana.
Exactly. Mimi watu tunatofautiana. Na hii siwezi nikajisifia, namshukuru Mungu. Katika kitu ambacho kaniepusha nacho is faking.
Yeah.
Mimi napanda daladala kama kawaida, mimi napanda pikipiki kama kawaida, mimi natembea.
Yeah, sure. Wow, nice.
Juzi nimetembea kutoka Sinza Mugabe mpaka Afrika Sana.
Oh, hongera bana.
Umeona? Na huwa natembea, yani ukinikuta mimi, yani I'm very natural. Napenda kuwa hivyo. Faking is sio kitu changu.
So mambo yako yani.
Yes, kwa hata kipindi kile wakati tunaanza kwambia mwanangu, hichi ndo huu ndo uhalisia wetu sasa hivi.
Ndio.
Tuishi nao.
Yeah.
Yes, there's no faking.
Yeah, kweli.
Wale ambao wanasema fake it till you make it, naonea huruma yani. Yes.
Ina gharama zake hiyo.
Ina gharama zake.
Yes, kabisa.
Na wengi ndo hao unakuja kuona baadhi. Unajua uongo ni kitu ambacho kinachukiwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah, kweli.
Lazima kitakuumbua. Ndo maana unakutaga baada ya muda wana fake, sijui labda mtu kajifekisha gari, sijui kajifekisha nini, unaona, nyumba nini.
Takumbuka.
Alafu wanakuja mambo yanaharibika, wanaanza kuomba michango. Unasikia mtu kaumwa, mtu anashangaa, hey, huyu alikuwa anaendesha gari aina fulani, mwanangu anakosa hata 50,000 au laki ya kwenda kujitibia au kitu fulani, umeona, au kafukuzwa au kitu fulani. Kwa hiyo wao wanakuja wanaumbuka. Na Mungu anapenda reality na binadamu anapenda watu ambao ni realistic.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ambaye anaweza akachukua maneno ya busara, basi just be you. Utatoboa.
Yeah, sure.
Lakini ile fake it till you make it, I say ina madhara sana.
Kwa sababu umesema tusio tuna fake. Okay, sasa nilikuwa nachungulia kama mic yako iko sawa, nimeona iko sawa. Sasa Sma, weekend hii kumekuwa na vitu vingi sana.
Sana.
Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yameendelea. Juzi nikawa nasema mtu ananiambia, sasa hebu ishe kwanza hii weekend. Nakumbuka Ijumaa kulikuwa na mambo ya kina madam wale A-list walikuwa na shughuli yao. Walikuwa wanazindua kipindi chao, nakumbuka tulienda.
Okay.
Baadaye tena Jumaa ngapi ile Jumamosi pia ikawa na vitu vingi sana.
Sana.
Nakumbuka Diamond birthday party na mama yake. Baadaye pia kulikuwa na shughuli pia nani wale, kwa maana Jumamosi kulikuwa na shughuli ya nani miaka 30 ya Bongo Flava.
Miaka 30.
Yes, alafu Jumapili ndio kwa tukio la kina Diamond, si ndio?
Naam, naam. Diamond, yes.
Yeah, kwa hiyo maana Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kila siku kuna matukio yake.
Bandika bandua.
Na pia hiyo Jumapili kulikuwa na tukio la BSS pia.
Kwa bahati mbaya ni kama imefunikwa hivi.
Ni kama nanilia. Nandy pia alikuwa na show Mwanza pia.
Ai, yes.
Yaani kulikuwa na mambo yalikuwa ni mengi.
Mambo yalikuwa ni mengi. Naam, naam.
Lakini mimi nataka nigusie kidogo. Unajua bahati nzuri sana Sma, wewe tunafahamu ni DJ.
Naam.
Na huwa watu wananiuliza sana bwana, Sma kwa nini asibadilishe hilo jina? Anajiita DJ afa anachambua mambo ya Irani. Sasa nikasema kwa sababu wewe ni DJ pia na ni miaka 30 ya Bongo Flava, natakiwa pia nikuulize pia kama DJ watu wafahamu uelewa wako pia katika hili umeliona vipi.
Naam.
Kwanza nataka Kwanza nipate take yako kwanza. Uzuri nilikuona ulikuwepo kwenye show na nilifurahi pia kukuona.
Yes, Naam.
Nataka uniambie kwanza hii idea ya kufanya miaka 30 ya Bongo Flava kwako wewe hasa ulivyosikia for the first time, ulifeel kitu gani?
Ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Na nilikuwepo mimi, alikuwepo Henry Mwinuka.
Oh, na alikuwepo?
Yes. Alikuwepo kuna mdau wa SNS na Fuse anaitwa Don la Kiarabu. Naye alikuwepo pale. So tukawa pale, kuna company nzuri sana. Na kitu ambacho nilikuwa na mimi Mungu ndo alivyoniumba. Ameniumba na akili ambayo ni analytic. Sehemu yoyote katika mazingira yote, mimi kichwa changu tu kina analyze. Kwa hiyo nilikuwa na analyze. One thing ambao I can take from hii, baadaye tutaongea mengi sana, ni kwamba I could see, nilikuwa hata naongea na Henry, angalia sura za wale wasanii, wanaonesha wamefarijika, They very happy.
Wako very excited.
Yani ni kama vile wamepata moyo upya. Ni kama vile wamepewa second chance, kwa sababu wengi wao nadhani unaweza kukuta imepita miaka nyimbo zao hazijawahi kupigwa, hawajawahi kuongelewa, na waliamini na waliaminishwa kwamba zama zindi ndo zimepita. Sasa walivyokuwa pale wana perform, alafu wanaona watu wanavyo interact, watu wanaimba neno kwa neno.
Wanavyowashangilia.
I could see their face lighting up. Yani unaona uso wao wamefarijika. Mimi ilinipa sana faraja na imewapa sana faraja. Yani biggest take ya hii ni faraja ambayo nilikuwa naiona kwa wasanii walivyokuwa na perform na jinsi crowd ilivyowapokea, ilivyo interact nao, na hata baada ya miaka 20 au 30 au 25 au 15 kutokuwa walikuwa na tofautiana, lakini watu walikuwa na uwezo wa kuimba zile nyimbo. So that is the biggest take ya hili jambo.
Ilikuwa nzuri sana.
Kwa hiyo generally ni jambo zuri sana. Tutakapoenda tutaongelea mapungufu ambayo yalikuwepo na vitu vingine, lakini ukiniuliza one take of this ni faraja ambayo walikuwa nayo, imewapa sana moyo wale wasanii, nyuso zao zilikuwa zinaongea hivyo.
Yeah. Selection ya wasanii. Tuanzie kwanza hapo kwa sababu nakumbuka mwanzo kulikuwa na zile kwamba bwana mimi sijakuwepo na nini. Kuna baadhi walikuwa na Hardman wale walalamika, baadaye wakaingizwa na baadhi pia wengine wasanii kutoka Kenya pia alikuwepo Jua Kali, alikuwepo Nyota Ndogo pia alikuwepo pale na nini.
Nyota Ndogo.
Selection ya wasanii ambao wali perform pale ulionaje?
Selection ni nzuri, ila kwenye hilo mimi nina mitazamo miwili. Cha kwanza, ile show either ilitakiwa igawanywe into two shows. Walikuwa wengi sana. Sawa. Kwa hiyo show option ya kwanza ingepigwa show moja mwezi huu. Alafu yani pale wangefanyaje? Haya maoni yangu mimi.
Yako ya.
Mfano, team Fid Q, sawa, alafu labda team Juma Nature au team Madee, sawa, au team Dully Sykes
Au East Coast, TMK.
Sasa hiyo ingerudisha bifu lile, umeona? Kwa hiyo hizo timu, alafu kila mmoja akachukua timu zake ikagawanyishwa vizuri, alafu timu moja ikaperform labda mwezi huu, wakapiga show yao, wakapewa muda wa ziada, kwa sababu dakika zao zilikuwa, walikuwa na average, walikuwa na perform nyimbo mbili, mwingine moja, wengine they were very smart kucheza na ule muda, sawa. Alafu baada ikapigwa tena show kwamba baada ya team A kuperform, wakasema si tumefunika, team B hamwezi mkajibu. Team B sasa wakaanza kubuild hype, sisi tunakuja kufunika. Ikatengenezwa tena show ya mwezi ujao ambayo team B sasa na yenyewe ikaja ikaperform. Kutokana na wingi wa wasanii na udogo au kama wanataka kuipiga yote, na hii ni tatizo letu sisi wa Bongo in general, swala la muda, ilibidi waanze at least, yani wamechelewa kabisa, waanze saa 1 kamili.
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 Msanii wa kwanza ameshapanda kwenye stage.
Yes. Yani wameanza pale alafu waipige at least mpaka saa 6. Kwa sababu wale sio Gen Z. Crowd iliyoko hapo pale sio watu wa kukesha. Na asilimia kubwa sio watokaji tena. Na wakitoka sio wa kustay late night.
Mpaka mishale hiyo.
Unaweza kukuta wale watu, unaweza kukuta hawajatoka muda mrefu. Kwa hiyo siku hiyo ndo wamejikusanya wamekuja. Ungiwapa kuanzia saa 1 mpaka saa 6, umemaliza. Show imeshiba vizuri, imekuwa curated vizuri, ingekuwa memorable na wanangeenjoy sana. Na kwenye hilo show ilikuwa ndefu na Ilivutwa sana kiasi kwamba watu wakaanza kukaa chini. Watu walichoka mpaka wakaanza kukaa chini. Na nikumbushie, niongezee hapo hapo pia moja ya changamoto iliyokuwepo ambayo inazaliwa na hiyo, iko nje ya swali lako lakini inaungana na hiyo, kwamba huwezi ukamchaji mtu 100,000 alafu simwekee kiti alafu ukamsimamisha zaidi ya masaa 8 9.
Wow,
Watu walisimama mpaka miguu ikachoka mpaka wakakaa chini. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani pia walizingatia kujaza quantity over quality kwenye upande wa crowd. AC ilizidiwa kabisa.
Ah, AC kwa ya Mlimani City for the first time naingia AC.
Yani nilikuwa naangalia naona watu wanajipepea.
We, yani hivi, niliona hiyo kitu ya.
Kwa hiyo we learn, tunajifunza.
Ya kwenda.
And I can tell huenda katika baadhi ya walioandaa kuna ambao wana uzoefu wa kuandaa events, lakini kuna wengine hawana uzoefu wa kuandaa events. Kwa hiyo kuna technicalities wanashindwa kuzizingatia. Kwa hiyo ukimchaji mtu laki, at least mwekee hata stuli za kunani, na sio lazima ujaze sana, ungeweka idadi fulani, yes, watu wakanani, lakini wamesimamisha watu muda mrefu sana, cha kwanza.
Kaza za watu kadhaa. Yeah, sure.
Alafu ilikuwa ni indoor, kwa hiyo ventilation haikuwa rafiki, joto lilikuwa kali, AC ilizidiwa. Na jamani, makampuni ya simu, hebu naomba mjiongeze, mkisikia kuna show kama hiyo, kama mnaweza nendeni mkafunge repeaters zenu pale. Network ndani yani zilikuwa hazifanyi kazi.
Mtandao ulikuwa mzito sana pale.
Na mitandao yote ambayo mimi nilikuwa namuuliza mtandao gani, kila mtu analalamika.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mitandao ya simu, watu wa tech, wa networking, nadhani muwe smart next time, sehemu kama zile nendeni mkafunge repeaters zenu na antena zenu za kuboost network katika eneo la
Network, kwa eneo fulani kutokana na population, yeah.
Yes. Kwa hiyo kwa ufupi hayo, maana nikianza kuflow nitaenda mimi nakuachia uongoze kutokana na maswali. Yes.
Kweli. Umezungumzia swala la nani event yenyewe kwa maana ya space.
Yes.
Watu kuna umati ulikuwa ni mwingi sana.
Sana.
Watu wakawa wanazungumza kwa nini show haikupelekwa labda Leaders au uwanjani au somewhere ambako audience watajiachia na nini, kwa sababu kama unavyozungumza siku hazifanyi kazi na nini, labda kingepunguzwa kiingilio kidogo, alafu crowd ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia pale ni wasanii A-list wa kipindi hicho. You understand? Hiyo unaionaje?
Ni jambo zuri, lakini cha kwanza naomba niseme hivi. Kwanza we have to acknowledge na tutoe sifa kwamba show imefanyika.
Yeah, imefanyika.
As long as imefanyika, haya mapungufu mengine ni ya kujifunza. Kwa hiyo as long as imefanyika na ikafanyika vizuri pamoja na mapungufu yaliyokuwepo, that's one. Sasa inakuja kwamba kila venue ina malengo yake na ina aina ya crowd yake.
Yeah, sure.
Sawa. Demand imeonyesha it's so high kiasi kwamba wana uwezo wa kuipeleka uwanjani na wakajaza uwanja. Hiyo imethibitika.
Ndio.
Na huenda katika kuplan hawakutegemea mwitikio utakuwa mkubwa kiasi kile. Umeona? Inasemekana, sina uhakika, lakini inasemekana kwamba ziliuzwa tiketi zaidi ya 3,000. Umeona?
Pale.
Ambao ni zaidi ya ukumbi uwezo wake wa kunani.
Wa kuhold.
Narudia, inasemekana, sio kwamba taarifa za uhakika.
Confirm.
Ila nimesikia kwa taarifa kwa mtu ambaye kauli yake ina uzito. Kwa hiyo huenda watu hawakutegemea. Na mwanzo wakati inaanza, kuna baadhi ya wasanii pia walikuwa wanafatwa. Hii pia inasemekana, wakawa wanadengua dengua. Wakawa hawakuamini kwamba itaitikia vile ilivyoitikia.
Itakuwa successful.
Wao sasa ndo wakaanza sasa wanataka kuja. Kwa hiyo kuna hiyo pia. Na so swala la kupeleka Naamini kabisa kuna uwanjani open space itapigwa.
Venue pale.
Naamini show itaenda mikoani, imeonyesha demand, na naamini itaenda hata isho hata wakiipeleka Kenya, Uganda, inapiga nyomi.
Inapiga nyomi.
Yes. Kwa sababu ile ndio generation ya Bongo Flava ambayo ilikuwa ina identity ya Bongo Flava kuanzia production na wasanii na melody na taste na uandishi na style. Ilikuwa ndo ina identity ya Bongo Flava na ilikuwa ime take over East and Central Africa kiasi kwamba Wakenya wakabidi wakae vikao, jamani, Bongo Flava is taking over our radios. Ilikuwa inapigwa sana. Sawa. Wasanii wetu walikuwa wanaenda sana kupiga show kule.
Of course na wao walikuwa wanapiga show, lakini walikuwa wanatoka sana. Ilikuwa ni kipindi kile, that was the golden era of Bongo Flava.
Yeah, sure.
Kwa hiyo demand is wakiipeleka Kenya, Uganda, Congo, wapi, naamini demand iko pale.
Itakuwa pale.
Yes. Kwa hiyo issue ya viwanja naamini ipo, there is room kufanya uwanjani open space, kuna room ya kuifanya, naamini pia wanaweza wakaifanya classier, wakapunguza idadi ya watu, kiingilio kikawa juu zaidi, mazingira yakawa way better, njia za kupita, AC, service na mambo mengine, kwa sababu even parking was a disaster.
Yeah, kweli.
Wakati wa kutoka, aise, watu walikuwa wanakaa muda mrefu sana. Alafu kilichokuwa kinatokea, mi sikwenda na gari, mi nilishtukia.
Yeah, nakumbuka.
Yes, wakati wa kutoka Henry akanipa lift na namshukuru sana, alinirudisha mpaka home. Sasa yeye akawa kwenye gari kutoka chini ile underground mpaka kuja juu, kakaa sio chini almost 20-30 minutes. Alafu inabidi aende tukajaribu kulipa kwa simu. Nadhani walifunga ile, mtu asilipe kwa simu.
Walifunga.
Then mimi nikachukua ile nikaenda kulipa, nikakuta foleni ya kwenda kulipishwa pale. Kwa hiyo nadhani in future Mlimani City wakiwa na event kama hiyo waongeze point za kulipia. Kuwe kuna watu wanne watano ambazo mtu unaweza ukalipia haraka haraka, na ikiwezekana waweke point hata kule ndani ya parking kule chini kule.
Yeah, sure, yeah.
Yes. Alafu ukishalipia huwa wanakupa dakika 15. Magari mengi ilikuwa na dakika 15 zinaisha, bado yuko kwenye foleni la kwenda pale kwenye geti. Kwa hiyo anafika pale inakuwa denied, wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo upande wa logistics wana cha kujifunza. Yeah, yani it's a learning curve.
Yeah, kweli, yeah, kweli.
Naam.
Umezungumzia kuhusu swala la viti pia. Of course, sio kwamba hapakuwa na VIP ilikuwepo, lakini unazungumzia ile namba ya watu wengi kusimama ya.
Yes. Bro, kwenye raha ilikuwa wale waliokuwepo mbele wale.
Walikuwa wamesimama pale.
Wale waliokuwepo pale, yani chini ya stage.
Kwa sababu wanaona pale Mwana FA nimeona ana snap nao tu video na nini, ilikuwa ni karibu sana.
Hapo. Yes. Unaona? Alafu wasanii walikuwa nini wanawapa hapo tano sijui nini. Kuna ambao pia walipata nafasi ya kupanda wakaenda wakanani pale.
Yeah. Ilikuwa
Kuna mdada mmoja alinifurahisha sana alipopata Saida Karoli, akapanda akawa anacheza ile nani kaicheza vizuri sana.
Ile ngoma tradition yake ile.
Ngoma. Mimi ni simjui. Ila katika kupita kwenye Instagram nikaiona.
Ile video.
Sio ile video. Alipost tu video ya kawaida, nikamwambia bana umetisha sana ulivyoenda kuperform pale, yani akasema sisi wa haya hatuwezi kuacha nini. So it was huko chini ndo unyama, kule juu is just show off.
Walikuwa
Watu wa kujisnap wajioneshe na nini, unyama ni huko chini.
Basi kwa chini.
Yes.
So far ni performance ya wasanii gani ambao kwako ilikuvutia hasa? Wasanii watano.
Watano. Kwanza lazima tumpe Banana.
Banana.
Banana alifungua show vizuri sana.
Eti, eh?
Jukumu alilopewa yeye ndo aliyeset standard. Na kabla ya hapo lazima tuanze kabla ya Banana ambao ni ma DJ waliopiga Zero na Bike. I say walipiga vizuri wakaset the right atmosphere.
Sound ilikuwaje kwanza?
Sound ilikuwa mchanganyiko. Yes. Yani sound kuna kipindi ilikuwa ni disaster kabisa, kuna kipindi ilikuwa iko vizuri. Mic was a problem.
Eti, eh?
Zilikuwa zinakata sana.
Mic, eh?
Na nimpe shout out mtu kama AY na wengine. AY wakati wa performance yake mic ilikuwa hasikiki kabisa. Yes. Yani ilikuwa inakata. Sasa nikawa namwangalia. AY is very wise. Hakumind, hakureact, wala unajua kuna wale oh ya mic sijui nini analalamika anamtupia lawama, unajua ile he went along with it mpaka baadaye ndo ikabidi Mwana FA akampa mic yake, ndo akaanza kusikika.
Akawa very calm. Yeah, okay.
Then nyuma kule baadaye wakatoa mic wakampa AY, yani wakampa Mwana FA, lakini AY asilimia kubwa ya performance yake mic yake haikufanya kazi, na sio yeye peke yake, na wasanii wengine. So in next one nategemea kwamba watakuwa wepesi sana, wawe na mic za kutosha.
Yeah.
Cha pili, wawe kuna njia kadhaa za kudeal na zile mic.
Yeah.
Baadhi ya sound engineers wanachokifanya kwamba sisi tumekuja wanakuwa na mic mfano 10, alafu sisi tuko 10, kila mtu anapewa mic yake, ninakusetia wewe kutokana na nani yako.
Yeah. Nani hapo?
Wewe pitch yako ikiwa iko juu mimi naishusha kidogo, ile ambayo iko chini naipandisha kidogo, naziweka naziseti pale. Sawa. Sasa ukija kila mtu akiplay along inakuwa vizuri. Shida inakuja baada ya performance mbili tatu zinachanganyika, hujui ya nani ni ya nani.
Yeah.
Umeona?
Alafu sauti inakuwa iko chini. So kuna wengine ambao huwa wana uwezo, kwa sababu zile ni console za kisasa, wana route mic zote kwenye line hii moja, alafu wanaziset pale kila mtu SMA.
Moja.
Kwa hiyo akija SMA wakibonyeza tu inakuja. Kwa hiyo huna muda wa kuanza kupandisha fader ya mic fulani, kwa sababu sometimes mic iko chini, unataka kuipandisha lakini hujui ni mic gani, kwa sababu pale kuna fader nyingi, umeona?
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Lakini pale ndani tumesema kuwa kuna tatizo la network pia.
Network, yeah.
Yes, kwa hiyo kulikuwa I'm not sure ilikuwa ni swala la drop kwenye frequency. Kwa hiyo lakini at the end of the day mic was a problem. I believe in future wataifanyia kazi.
Ma DJ aliokuwepo pale? Ma DJ zako
Ah, no, walitisha. Bike alifanya kazi nzuri, Zero alitisha. Yes, walifanya vizuri. Kuna DJ wawili walikuja baadaye ambao mmoja she was very calm akanani mmoja, na hii ni kitu ambacho madj lazima wajifunze. Unapokuwa kwenye show kama hile, kuna sound level ambayo si tuna technical ni signal ambayo wewe unaitoa inaenda kwenye center console ambayo ndo anakaa sound engineer ambaye ana control sauti ya show on the spot. Wewe unatakiwa nani zako ziwe zimenyooka au whatever mlichokubaliana na kwenye setup. Ukizidisha sauti inaanza kuwa chafu. Na mmoja wa madj aliyekuja na mmoja wa wasanii alivyoingia akapump sauti ikaanza kuwa chafu, umeona, ikaharibu. Mwisho wa siku mimi I know nikaona sound, nika notice sound engineer amepunguza kule, lakini sasa katika kupunguza ili affect overall sound performance ya overall.
Overall, yeah, show nzima ya.
Yes. Kwa hiyo madj wanatakiwa wajifunze kwenye event kama ile, sio yeye anayecontrol level ya sauti, anayecontrol ni sound engineer.
Sound engineer.
Yeye anatakiwa ahakikishe kwamba signal yake iko safi, imetoka vizuri, alafu yeye kule ana channel yake, sound engineer ndo atakuwa anakuwa anachezesha accordingly.
Wachezaji.
Lakini kuna mtu alikuja akapump, ukasikia kabisa sauti ina nani, and bado kwenye mic kitu kingine ni kwamba most of the times vocals zilikuwa zinamezwa na sound. Yes, mimi I could hear that kwamba vocals zinamezwa na sound, na kuna baadhi ya nyakati highs,
Sound. Muziki ulikuwa juu sana.
ile frequencies za high. Kuna high, kuna mid na low. Low ndo bass, mid ndo vocals, high ndo zile mchicha mchicha zile.
Yeah, ndo bass. Vocal.
They were too strong kiasi kwamba
Na meza nani.
zinaumiza masikio, lakini haikuwa mbaya, it wasn't a disaster. Haikuwa mbaya and vitu huwa vinatokea, kuna a lot of factors ambazo zina effect, ila hivyo ni vitu ambavyo hii inaitwa constructive criticism. Unatoa feedback so that najua hii show zitaendelea next time, naamini hivi vitu watavifanyia kazi. Yeah, kwa hiyo kwenye hiyo tukirudi kwenye swali la mwanzo, ma DJ wali set standard vizuri sana, safi sana. Alafu
Umemtaja Banana.
Banana alipewa jukumu nadhani zito kuliko msanii yoyote. Yeye ndo ali open show. Angi open kizembe, angeharibu mood nzima, ila amepiga bonge moja la performance. Alafu nilikuwa namuona, alafu namwangalia, unajua alichukua pigo za Michael Jackson. Kwanza akafika pale katulia. Unajua kuna Super Bowl moja Michael Jackson alipopanda alitulia, Super Bowl yote ikalipuka ikawa inapiga makelele karibia dakika nzima. Basi nikawa namuona Barnaba naye katuna kama Michael Jackson akasema, umeona? Lakini performance ilikuwa amazing. Alafu wale aliyewaita wale wakanani wana vocals amazing, yani amazing, ameimba vizuri, kaperform vizuri, na ndio kwa vile nadhani open alipewa dakika 15 kama sikosei, aise waliperform vizuri sana. Kwa hiyo opening was on point.
Msanii gani mwingine ambaye alikuwa nani? Wa pili.
Wa pili Kasimu Mganga.
Ganga.
Kasimu katika wasanii ambao waliweza, hakuna msanii aliyeimbisha kuliko Kasimu Kwa siku ile.
Kwa siku ile. Kwa maana kwenda na crowd ya chini.
Yani Kasimu nadhani aliimba asilimia 40 au 50. The rest crowd ndo ilikuwa inaimba.
Crowd ndio iliimba.
Na ilikuwa inaimba sio kipande. Yani walikuwa unaona kabisa wanaweza wakapiga karibia verse nzima.
Wakaishi nayo.
Umeona? Alafu he was very calm, he was
Amerelax.
Amerelax, umeona? Yani inaendana na ile tajiri wa mahaba na nini. Yes, kwa hiyo it was Performance fulani hivi noma sana.
Noma.
Alafu kuna wasanii ambao hawahitaji hata maelezo. Charisma. Juma Nature ni Juma Nature.
Noma sana.
Umeona? Yaani Juma Nature is Juma Nature.
Aliingia na vibe yule.
Yes, aliyeingia. Mimi ni mpenzi sana wa Gangwe Mob, kina Inspector, ila selection yao ya nyimbo haikuwa the best.
Siku ile?
Yes.
Yeah.
Yani they had better songs. Walikuwa na nyimbo zingine bora zaidi kwenye selection. Kwa hiyo nadhani selection yao haikuwa bora zaidi, ila pia stage presence yao kuna room for improvement.
Improvement.
Same thing kwa Jocelyn.
Jocelyn.
Jocelyn ana miziki mingi mizuri, lakini stage presence yake wasn't the best, ila kuna huyo.
Nilipenda pia lakini Jocelyn alivyopiga ile live band pia. Unajua yule miongoni mwa wasanii wachache ambao walikuwa na, unajua wasanii wengi pale walikuwa wanaimba playback. Lakini baadhi ambao walijitahidi kuimba kwa live band walifanya noma sana. Hata Jocelyn nimeona noma. Yaani ukitulia kusema kweli, yani unaona kabisa jamaa kweli anaimba muziki yani, unajua zile muziki unausikia wenyewe.
Ambaye nilifurahishwa sana na matumizi yake ya muda was Afande Sele.
Afande Sele.
Yani he was very smart. Unajua wale nadhani walipewa dakika 7 7. Sasa una nyimbo kwa kawaida ni kama dakika 3. Kwa hiyo ndani ya dakika 7 ukitoa yale maneno ya kusalimia sijui nini na nani, umebakiwa na dakika 6 ambazo basically ni nyimbo mbili.
Yes. Yeah, nyimbo.
Sawa. Lakini Afande kwanza alivyoanza tu akapiga chorus intro ya ile nyimbo yake yeye na Heavyweight MC Professor J, alafu akakata pale. Yani he was very smart, yani alijua kucheza na vipande vipande accordingly. Kwa hiyo alitumia muda wake vizuri sana. Ng'ombe hazeeki maini. So it was
Alifanya poa pia na yeye.
Hard Mad alikuja na energy yani
Mikono juu.
sijui yani aliingia pale mwanangu yani yani unadhani
Niliposti kipande kwenye comment raia akasema kama ndo alikuwa analilia hivi.
Yani nadhani alikuwa nyinyi si mlitaka kunibania, ngoja sasa nioneshe sasa.
Very excited.
Umeona? Aliipania yani kupita yani aliingia na vibe nini, and of course Hard Mad is a legend.
Yeah, sure.
Ana catalog yake is amazing, nyimbo zake ni amazing, zilipokelewa vizuri, aliperform vizuri, umeona?
Ni noma kabisa. Noma kabisa.
Lakini ile energy aliyoingia nayo, aise, kama kuna kitu alipiga siku ile kilikuwa hicho sijui cha Ngarenaro kabisa kule, umeona?
Si cha Iringa.
Kwa hiyo alipiga vizuri, ila kuna nani, okay, hiyo nitakuja. Kwa hiyo kuna generally wasanii walipendeza, ila kuna baadhi ya watu, na hii ni subjective,
Na namna walivyo dress code.
wa dress code, umeona eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu nadhani kama sikosei, ila nadhania aliyemvalisha Dully Sykes ndo aliyemvalisha Chege na ndo aliyemvalisha Madee,
Suti fulani hivi.
Suti fulani yani.
Yeah, walienda
Yes, the color selection,
kigodfather fulani hivi.
yes, kigodfather. Yani walitoka zamani kina Dr. Dre, kina Puff Daddy na wasanii wengine walikuwa wanavaa ki hip hop sana, macheni sijui nini, wakaja wakamature, na nadhani hii aliipa nguvu sana Tupac. Tupac aliingia sasa kuipa kwamba unaweza kawa mtu wa hip hop lakini ukawa classic, akawa anavaa suti yeye Suge Knight na nani ile ikawa imepunguza ile kuvaa hip hop sana.
Yeah, matisheti muda wote.
Kwa hiyo wao neno yani kwamba tumemature, tumefikia level fulani, na nadhani rangi aliyoivaa Madee ni no,
Madi blue, ilikuwa ni blue. Kwani kuna mmoja alivaa blue.
Dully Sykes ndo alivaa blue.
Bali blue yeah.
Madee alivaa rangi ambayo wengi wataita pink, lakini ni rangi aliyoivaaga siku moja Jay-Z. Alivyoulizwa, "Bana, umevaa pink?" Akasema, "No, this is mauve."
Mao.
Ni shade fulani ya ile pale.
Yeah.
Kwa hiyo upande wao wali nani, Nyota Ndogo, she came African, alikuja Kiafrika, umeona
Yeah, sure. Kwanza wale mama alifanya vizuri sana.
nywele zake natural, sawa, kavaa nguo yake ya kitenge vizuri imetengenezwa, hajapiga viatu, alafu very calm walking and talking and
Yeah. Ah, no mama. Kwanza kupiga kiatu chini alikuwa peku. Peku tu. Yaani wewe unajua kuna wasanii wamekuja kuwarusha mashabiki, alafu unaingia unaimba na nyimbo zako za kawaida, alafu crowd inaenda na wewe yani.
I see. Alafu Hivi nikikwambia huwezi kuamini. That was the first time mimi namuona Nyota Ndogo.
Same to me.
Alafu mimi yule dada ana melody fulani very unique.
Hata
Leo mimi nataka toa yamejaa moyoni. Kwa hiyo
No man.
kwenye nani alitisha.
Pia au nani wanawake pia nani Stara Thomas pia alifanya wonders sana.
Stara was amazing.
Yani
Alikuja sasa hapa naomba watu wa pay attention. Alikuja kishangazi, sio mshangazi.
kishangazi.
Kuna watu watataka kuchanganya hivi vitu viwili, sio mshangazi.
Kwanza
Alikuja kama shangazi kwamba now I'm matured, niko vizuri, kavaa kistaarabu, kavaa yes nani, alafu kaimba, watu wamempokea nyimbo zake, ila wote I could see in their faces they were very, yani walifari, yani nadhani leo hii wakistaafu wanaondoka roho zao zimeridhika jinsi ambavyo wametendewa haki, na nadhani hichi walidhani kwamba zama hizo zimepita.
Yeah. Mbona kata kama moja kwa moja kama de la so de ile. Umeridhika. Yeah.
Kwa hiyo waliperform vizuri na show nzima, kasoro nadhani instance mbili zilikuwa ni show ambazo sijui kama ilikuwa imeplaniwa hivyo au ni kwamba watu wenyewe kwamba ilikuwa ni show ya kiungwana.
Zimepita. Ya kiungwana.
Nikiongea kiungwana, nadhani tunafahamu uandishi wa wasanii wa zamani ulikuwa top notch.
Yeah.
Hakuna matusi, hakuna maneno ya ajabu ajabu, na hata performance zao hakuna aliyevaa ovyo ovyo, hakuna aliyevaa sijui nini.
Yeah. Yeah.
Kidogo alipopanda Chege, no ni Chege no Tembe, acha wawane, ehe, kuna ile biharusi alivua nguo kidogo akamkatikia katikia kiaina fulani.
Chege, yeah, Chege. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nikawa nasema kama kuna mtu amekaa na familia yake na watoto wake, ile kidogo huenda ika, that is the only point.
Yeah. Yeah,
Lakini show nzima nadhani kama kuna mtu amekaa na familia yake atakuwa anambia nyinyi watu cheki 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 enzi zetu, wanaimba, hakuna matusi, hakuna maneno ya ovyo, hakuna, umeona
walidress. Cheki sisi watu wanaimba kuna mtu mmoja tu kwa mtu mmoja nilikuwa nasema da, kwa mara ya kwanza nimeenda kwenye show nakuta mtu hakuna mwezi sijaona paja la mwanamke.
hata
Wale mama wote kuanzia kwanza Keisha, Sarah Thomas, Saida, yani wote wamedress code vizuri sana.
yes, Mwasiti, umeona. Kwa hiyo wote walivaa vizuri kistaarabu, performance zao nzuri, uandishi wao ulikuwa mzuri, umeona. Kwa ujumla ilikuwa ni show ya kistaarabu ambayo nadhani millennials walikuwa proud hata yani walipata nafasi kama wamekaa na Gen Z, waambia ah, huo ndo usanii.
Yeah. Yeah. Yeah, of course japokuwa kama umezungumza baadhi ya vitu ambavyo vifaa vilifanya yeah.
Kuna hiyo, alafu of course kuna ile ya Dudu Baya.
Yeah, ndo nataka nisogee kule sasa. Kwa mfano ukisema kitu ambacho tumezungumza pale mwanzo. Unajua kuna baadhi ya matatizo yamekuja kutokana na muda, kwa muda ambao wana perform na wakati pia sasa kutoka walikuwa wengi. Kwa hiyo mtu anashindwa kuonesha ile stunt zake yeye mwenyewe fanyaje na nini.
Yes. Na watu walikuwa washachoka by that time.
Washachoka ya. Na ndio maana muda mwingine unamuelewa Diamond anafanya hizo show mwenyewe, anaenda wapi kule, anafanya masaa 3. Unajua ndani masaa 3 au 6 ukiwa peke yako unaweza kuonyesha chochote kile ambacho uko nacho kama msanii. Sasa turudi
Hapo kabla hatuja nani. Hapo hapo mimi nadhani ni kwamba hii ndo show ya kwanza ya kaliba hii ya ukubwa hii kwa hao wasanii ambao ni ma legend.
My legend, yeah.
Kwa hiyo wanahitaji wako kwenye process ya kujifunza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nadhani next time hawataifanya ndefu kiasi hicho. Tumesema watu walichoka mpaka akawa wanakaa chini.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Unaona? Wengine washachoka, yani ilikuwa it was too long.
Yeah.
Walichelewa kuanza alafu wakaivuta sana, kwa hiyo swala la muda. Sasa unaweza kukwambia kuna baadhi ya vitu uliuliza inabidi nivimalizie alafu tusonge mbele.
Turudi.
Kwa hiyo kwenye performance kuna hiyo, kuna Nature, Dully is Dully. Dully kaja pale, yani mpaka anajisifia kwamba umeona.
Noma. Kampani Alikiba pia ile surprise.
Sasa ngoja nitakwambia sasa siri ya pale. Kuna siri ya kisaikolojia. Sawa. Kuna wasanii kibao ambao wana nyimbo na Alikiba. Na walivyopanda pale wakaimba, wakashout out, wakatamani Ali aje, alifatwa kabisa. Wakamwomba aende, hakwenda. The only person ambaye aliweza kumfanya Ali aje kwa hiari ni Dully Sykes.
Kumtrigger. Yeah.
Kwa sababu gani? Alimuonesha the utmost respect, yani heshima aliyomuonesha Ali yani ikabidi avunje mwiko wake mwenyewe kwamba alivyofuatwa na watu wengine, alifuatwa na wengine wakubwa tu, akasema pana, mimi nimekuja ku, lakini the respect ambayo Dully alimuonesha, umeona, and of course wana historia way back, umeona, alafu Dully hakumuita, hakumlazimisha.
Sana nilimuona. Alimuonesha.
The respect is the only thing ambayo ilimfanya Alikiba aende pale, pamoja na kwamba kuna wasanii wengine walikuwa na nyimbo naye, wakaomba.
Kiba. Hapa ya.
Hata kuna mtu alikuwa anasema jamani, mimi kuna kitu msanii gani sijui ni Mwana FA au ni nani, kuna mtu ana nyimbo na Alikiba akawa anasema jamani, kuna jambo natamani, kuna jambo natamani, alikuwa anatamani Ali aje, na baada ya pale wakaenda vitu vingine, kwa hiyo
Happen.
of course Mwana FA aliperform vizuri, AY, lakini show yao kwa sababu ya mic zile pia ilipunguza ladha. Kuna baadhi ya wasanii walikuja na madancers wengi. Nani aliongeza nani Sogi alikuja na energy nini, big up kwake nini, akaja na nani, ila wale madancers they were disorganized.
Ilikuwa nzuri sana show yake pia.
Yani walikuwepo tu, yani kila mtu anajirukia rukia tu, yani lazima tu yes, yani madancers walikuwa disorganized.
Tuongee ukweli.
Madansa wa Chege na Temba walikuwa they were much better, well trained na wamerehearse vizuri na walikuwa na synchronization vizuri.
Well trained.
Wale wengine walijazana tu pale kila, yani ni kama vile wao walikuwa wamepewa nafasi, kila mtu anafanya anacho.
Poa, ka vibe na wewe pale.
Yes, at least hata wa Saida Karoli walijipanga vizuri, walikuwa wanapeana nafasi.
Yeah, hata namna alivyoingia pia.
Yes, walipeana nafasi. Kwa hiyo kwenye upande wa dancers, I think kuna umuhimu pia kufanya rehearsal na vitu kama hivyo, ila kuna kitu ambacho nilikinotice ambacho kinanisikitisha, ambayo ni Madee, wakati ana perform akaanza pa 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 pam pam pa, watu wakanaikie pa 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 pam para, sawa. Sasa ile ni saundi ambayo alikuwa ameianzisha Daxo Chali ya kutumia trumpet. Unaona, amapiano. Amapiano asili yake ilikuwa ni soulful music house, zile soulful house imepunguza BPM mpaka kwenye 110, 108, 115 hapo in between, alafu inapigwa na piano fulani kuipa that classic feeling. Daxo alikuja na kwa hiyo ikawa ni mziki unique kwa wa South Africa. Daxo kuna kitu alikuwa amekianzisha ambacho naamini angeendelea nacho mpaka sasa hivi wa Bongo tungekuwa tuna melodi yetu, na ndio hiyo ilikuwa ya kutumia hizo pa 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 pa. Alimfanyia production kadhaa Madee, ona na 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 Dogo Janja, sawa, na wasanii wengine. Nasikitika kwamba aliachia njiani, lakini hiyo ingeendelea, naamini sasa hivi tungekuwa tuna yes, ina kitu ambacho tuli nani Yes.
Ina kitu pia ile tulipoteza.
Alafu mi nawaambiaga kitu kimoja, huenda watu hawajui umuhimu wa dance, style ya kudance ya mziki huo inavyopelekea yani genre fulani ifanye vizuri. Amapiano kilichoifanya iende viral ni wakati inaanza, kuna dance fulani ile ilikuwa, unajua mapiano za mwanzo ilikuwa zina maneno, ilikuwa ni beat, kuna ile ting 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 ile ilivyoanzaga ile ndio ikaifanya ile genre ikaja ikawa Kwaito, same thing. Unakumbuka ile wanavyoenda unarudi ile ndio ikaifanya na nani TMK walikuwa na dance yao fulani moja very unique.
Unarudi,
Unajua ile unaifahamu ile? So Mapanga sha.
Mapanga nini sio?
Yes, walikuwa na style yao unique. It was amazing. Kwa hiyo I also Chidi ni Chidi.
Ah, Chidi, yeah.
Chidi hahitaji mambo mengi, lakini Chidi is almost like ambaye alikuwa na alilalamika kwamba hawakumweka kwenye show akapewa nafasi Hard Mad.
Hard Mad.
Yeah, yani the was too high.
The vibe was too high, too high.
Yani it was too much. Yani, Chidi, kwa hiyo
Tulimuuliza interview nani Chidi baada ya show kuisha, alisema kwamba hakuelewa kwa nini walimpa dakika chache, kwa sababu anasema wenzangu kuna baadhi wamepewa mpaka dakika 10, mimi nimekuja kupewa almost nyimbo mbili tu niperform nishuke.
Kwenye hiyo mimi ndani wote walipewa ni dakika 7. Ni kweli kuna baadhi walipata nafasi ya kuongezewa kidogo, it's true.
Wengine hawakufikisha hata dakika 7. Piggy Black aliperform nyimbo hii, nini mnataka mase wa hapa shwari hiyo, akamaliza akaondoka.
Moja tu.
Kwa hiyo average ya muda ilikuwa ni dakika 7. Yeye aliomba sana niongezee hata moja, lakini akanyimbo. So next time kwenye show kama ile huenda akajitahidi kwamba kama Afande Sele, sio lazima uimbe nyimbo nzima.
Ake selection ya nyimbo.
Kuna nyimbo unaweza ukapiga chorus, ukapiga verse moja, ukapiga chorus, ukapiga vika moja.
Ukahamisha huko wewe.
Yes, sisi ma DJ tuna kitu kinaitwa verse chorus. Sometimes ukitaka kuamsha na una nyimbo nyingi, unapiga chorus, verse, chorus, yani nyimbo unaipiga verse moja na chorus yake umehama, verse moja na chorus yake umehama.
Yake walete.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo
Kwa kutumia time management vizuri.
sio kuimba, yes, sio kuimba nani nyimbo yes. Kwa hiyo of course Mr. Blue, Mr.
Yeah.
Blue, yes, Abi Skills.
Yeah. Poa sana.
Alafu nimependa Mr. Blue, he wasn't selfish. Alitumia fursa kuwapa nafasi na wasanii wengine kama Shetta. Shetta was not that kwenye list, lakini alifanya naye akampa nafasi pale, umeona?
Yeah, kwenye list ya kuwepo. Hapana, na ilikuwa nzuri sana.
Yes. Alafu same thing kwa Dully, kuna baadhi ya nadhani alimix ikatoa nafasi kwa watu wengi, kwa sababu nyimbo aliyoimba Dully Sykes na Alikiba ni recent song, umeona, lakini akaitoa alikuwa na Dully ana nyimbo za ku milioni, yes, ambazo zote ni hit song.
Na Ali. Yeah. Ya milioni.
Alikuwa na uwezo wa kusema hii ni ya sasa hivi nisiitoe nipige ile, lakini akaitoa ile na kutoa hiyo, yes.
Yeah, ambayo aliona mwenyewe.
Lakini pia walitoa shukrani kwa heshima kwa Ruge ambaye without him Bongo Flava isingekuwa pale.
Yeah, nadhani waliwapa tuzo watu wawili. Nadhani Ruge sio nani?
Yes, na mwingine ni Nigga J.
Professor. Yeah, Nigga J, yeah, Professor J.
Mimi nimemuita kwa jina lake original Nigga J, na mtu aliyempa jina Professor J, mimi nilisikia show nilikuwa nasikiza kwa sababu nilikuwa sikosi show ya The Cruise saa 1 mpaka saa 4 ya DJ JD, ndo akampa jina Professor J, na kama sikosei alikuwa ameachia nyimbo mbili kwa wakati, jina langu linavuma kwenye mitaa, alafu akawa na nyimbo nyingine, alitoa nyimbo mbili kwa wakati mmoja.
Yeah, Nigga J. Yeah. Mitaa. Jina langu J, hello, tunakusikia.
Yes. Yes, kuna nyimbo mbili alizitoa, alafu akaambiwa aminye moja, ache moja iende, lakini aliyempa siku hiyo wakati anaipiga ilikuwa ni nani, DJ JD.
Nani mtaja DJ, yeah.
Yes. Kwa hiyo ile heshima ilikuwepo pale, lakini Hard Blasters walikuwepo pale, umeona eh?
No.
Alafu wasanii walimuonesha heshima kubwa sana, na kuna mapengo mawili ambayo hayakuweza kuzibika.
Yeah.
Ya kwanza hii ni Albert Mangwair, kwa sababu ameimba na wasanii wengi sana, kwa hiyo pengo lake lilionekana.
Yeah. Yeah. Ilionekana sana, yeah.
Wa pili ni Professor J, naye ameimba na wale wasanii wengi sana, pengo lake pia lilionekana, lilikuwa kubwa kubwa, kubwa sana, lakini wasanii they showed respect kwake, which is very good yani.
Yeah. Wengi sana. Yeah. Tunda pia aliingia na picha ya nani yule?
Yes. Hivi ni Tunda ndo alionyesha ile picha ya mshikaji wake?
Tunda Man. Yeah, it was Tunda, si ndio? Si ndio? Yeah.
Yes. Yeah, shout out kwake ni
Of course ndio hivyo. Sasa Sma, nataka tuzungumzie matukio makubwa ambayo yali nani show. Unajua baada ya event kufanyika kuna vitu ambavyo vilizungumziwa kwenye show.
Yes.
Matukio makubwa ni mawili. Nataka nikupe option uchague. Tuanze na Dudu Baya ama tuanze na Mheshimiwa Mwana FA?
Wewe chagua.
Okay, sawa. Tuanze na la Mwana FA.
Sawa.
Ndio alianza, hapo baadaye tufunge show.
Yes.
Mwana FA alipopanda alitaka kuongea vitu vyake kama politician, kwa sababu ni kiongozi wa kisiasa.
Yes.
Lakini pia ana kofia mbili, msanii na nanilia.
Yes.
Kwa hiyo alipoingia pale kuwashukuru na nini, aliposema tu bwana sisi awamu ya 6 umati ukabadilika pale. Hali ya hewa change kabisa yani. Moment ile kwa kweli ulivyoiona ni kitu gani ulifeel?
Sasa pale kuna mambo kadhaa. Kwanza mimi nilikuwepo na hii pointi nitaiacha, nitakuja kuisemea mbele, ila nadhani he was caught off guard, yani alikosea kufanya mahesabu kwa sababu jinsi vibe lililokuwepo la watu kupokea na jinsi watu walivyokuwa they are happy, umeona, na jinsi walivyompokea na yeye ali let down the guard, aliamini kwamba hapa naweza nikaflow nayo tu.
Kumaanisha?
Kwa hiyo hakutumia creativity ya kuideliver, umeona eh? Kwa sababu ya mazingira alimuonesha it's a safe environment. Alafu kumbuka wale sio Gen Z, umeona. Kwa hiyo aliamini hii age group hii na mambo haya sitegemee kwamba nitakutana na backlash, sawa. Kwa hiyo Naelewa kwamba ile kuna uwezekano ingemkuta yoyote kwa jinsi mazingira, yani alikosea timing fulani. Alichokuwa nakisema ilikuwa ni kizuri, issue ya arena, umeona, lakini naamini lau angekuwa ameanticipate hilo, delivery yake ingekuwa tofauti. Alikuwa na uwezo wa kufikisha ujumbe kwa njia tofauti. Mwana FA is brilliant na ni yule ni
Yeah, sawa. Genius tuseme.
he's an artist, ni msanii, yani nikimaanisha ukisikia craftsmanship yake anavyoandika mimi moja ya mashairi ambayo yamenikaaga mpaka kesho, "Sinung'uniki sina viatu wakati wenzangu wana miguu."
Ndio kwa miguu.
Umeona? Kuna mashairi aliimba back then alafu yako relevant. Kuna ile anakwambia, anakupa mistari anakwambia, "Ipo siku moja usiponiheshimu mimi utaheshimu hela zangu."
Utaheshimu hata hela zangu.
Sasa ndo wakati anatoa ile alikuwa ni msanii wa kawaida, sasa hivi ana hela alafu ni mheshimiwa. Umeona? Kwa hiyo he was ahead.
Utachagua mheshimu kwa engo ipi?
Yes, kwa hiyo he was ahead of time na craftsmanship yake ilikuwa amazing.
Yeah. Noma.
By the way, utanikumbusha niongelee issue ya Jmo pia. So lakini nadhani he was caught off guard na if he angejua ile ange deliver kwa njia tofauti. Nadhani kulikuwa angifahamu, maybe angesema nikupeni good news, kuna arena inakuja, so next show kama hii itapigwa kwenye arena. Kwa hiyo angeenda hiyo, alafu ndo akamalizia kwamba
Kwamba wanangu naona kama mmejazana sana hivi.
yes, I know,
Ya sasa ili kesho na kesho kutwa tusibanane hivi.
I know for a fact,
Wanangu mimi naona wenyewe mna deserve kuwa na arena nyinyi.
yes, I know for a fact kwamba
Hatumwelekezi mheshimiwa namna ya kuongea.
no,
Tuna nani maoni yetu binafsi.
mimi najua, I know for a fact how brilliant Mwana FA is, na ninajua angejua vile alikuwa anajua jinsi ya kutegua mtego na angejua jinsi ya kudeliver, lakini mazingira yalimwaminisha kwamba watu watapokea kwa jinsi ilivyo, the way they were happy.
Yeah. Sawa. Sawa. Yeah. Yeah.
Ila sasa hapo inakuja kwenye problem solving skill.
Yeah.
Babu Tale nampa heko, alivyoona tu mazingira, kwa sababu Mwana FA baada ya pale akajaribu kama kuforce kidogo, lakini watu wakawa wamekaza, umeona.
Kama kuwaelimisha guys, mimi sipo huko.
Babu Tale, oh, amsha amsha, ilivyopigwa tu ngoma watu wakaipokea, yani ile issue ikaishia pale.
Na nilipenda Mwana FA alizungumza kwamba oa sisi kwa sababu nyinyi ndio mmetufanya tuwepo hapa na mmekuja kwa sababu yetu na mmekuja kutusupport, basi tunaenda kama mnavyotaka nyinyi.
Yes. Kwa hiyo kwenye upande huo Babu Tale problem solving skill yake ilikuwa faster, akamuonyesha DJ ilivyodondoka tu ile game over, yani watu wakasahau, ikaendelea shangwe.
Tukaendelea na show. Yeah.
Alafu baada ya pale ilimthrow off kidogo.
Yeah.
I could see his body language, yani he was composed, lakini kidogo ilimshake kidogo.
Yeah.
Kadri muda ulivyoenda akawa anarudi, alafu kilichompa kumrudisha sasa kwenye game ilizimwa fegi, alafu akachana sana mpaka watu wakapiga shangwe.
Yeah. Akapiga
Yes, ile sasa ikawa, alafu of course akaja na mwana akaja na AY na nini nini, ila naye akawapiga nyewe zee kapu sana.
AY.
Unaona kuna hiyo, ila sasa that's one place. Upande wa pili kwenye, unajua kwenye intelijensia wana kazi kuu kadhaa. Mojawapo ni counter intelligence, kupambana na intelijensia ya upande wa pili, sawa. Upande mwingine, moja ya sehemu is to anticipate move ya adui wako, sijui unanielewa, kwamba una anticipate kwamba huyu kwa mazingira haya atafanya moja mbili tatu. Upande wa pili walijua, wali anticipate kwamba hawa watu wataleta siasa humu ndani, sijui unanielewa. Mimi nilikuwepo sehemu niliyokuwa nimesimama ni pale karibu na stage.
We.
Yale makelele yalianzia kulia kwangu hapa kati. Wale watu najua mimi kabisa, ukiniuliza maoni yangu, walikuja pale wakiwa wamejipanga. Yani they were ahead of the time, walijua, yani walijua what's coming, alafu waka na kele, wewe fuatilia zile kelele zilianza kidogo, alafu zikapokelewa, ndo zikawa amplified. Fuatilia tangia kelele zilianza kidogo, then sasa ile ni mob psychology. Kuna jinsi ambavyo unashawishi mob psychology, wanapokea, inaenda.
Tunaondoka zetu.
Yes, kwa hiyo unajua at the end of the day lazima tuwe tuna uwezo wa kuwa Na maongezi magumu ya kuambiana ukweli ili nani, na actually kuna makala nayandaa, hii ni open letter kwa serikali na Watanzania, inaitwa Hard Talk, maongezi magumu. Kuna vitu ambavyo nataka tuviongee, yani
Kiume.
kiume, tuambizane ukweli. Sma unazingua sehemu moja mbili tatu, ila sehemu moja uko sawa. Yani tusipokuwa tuna uwezo wa kuwa na maongezi ya hivyo, tutakuwa tunadanganyana, tutakuwa tunafiki.
Je, unaowapelekea hard talk wanaikubali? Maana
Mimi no, wana Fuse, they know what to expect. Alafu I know how to deliver my yeah.
Yeah, uzuri katika kitu na kupongeza Sma, kuna namna nzuri sana ya kufikisha ujumbe.
Yes, najua jinsi ya kufikisha ujumbe, ni yeye binafsi.
Kama mtu ana hate basi ni yeye mwenyewe. Of course sawa ya Mwana FA hiyo.
Kwa hiyo ngoja niwaambie, upande huo lazima akubali wamepigwa bao.
Yeah.
Yani hiyo, kwa hiyo wajipange.
Unajua ni kama vipi?
Yes. So next time they need to anticipate.
Nilimwona nani
They need to anticipate.
Kwa hiyo ilicheza game pale katikati uwanjani au?
Kuna game ilichezwa na walizidiwa, yani wali relax. Umeona? Ngoja nikupe sasa kisa kimoja. Kuna kipinda nilikuwa na perform Georgian Dragon iko Masaki.
Kabla ya kisa
Aliyekuwa sponsor wa ile ilikuwa Ijumaa inaitwa Chill Out Friday.
Ile show event.
Ilikuwa ni kampuni moja, sio kuitaja, ya bia, ndo alikuwa sponsor ya hiyo.
Yeah.
Sasa kwa hiyo walikuwa wanatoa hela nzuri. Kuna kampuni nyingine ambayo ni wapinzani. Unajua walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanakuja mapema, wanachukua meza kama 4 5, wanaagiza vinywaji vyao, wanavijaza pale. Sawa? Kwa hiyo watu wa kawaida wakiingia, sisi watu hivi ushawahi kwenda hotelini afu kukuta mtu kaagiza chakula afu katamani na mimi nataka kama kile.
Kama kile.
Yes, ile ni psychology ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanafanya vile, kwa hiyo raia wakija na wao wanaagiza walichoagiza hichi. Kwa hiyo wao wakawa wanauza kwa slope, na wakati kuna mtu kalipia event venue, huwezi kumzuia, lakini walitumia akili.
Yeah. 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 Akili.
Kwa hiyo hata ngoja kwambia, unajua kile marathon huwa kuna mchezo huo, unakuta sponsor ni mtu fulani, alafu mpinzani wake haja sponsor, ila anachukua same same labda baba sijui nini nini.
Akili mother. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo presence yake inakuwepo kwa sababu watu si wapo, muhimu aonekane.
Yeah.
Kwa hiyo kuna michezo. Well, at the end of the day
Ndio maana
lazima muwe mna ma strategist ambao wana uwezo wa kusoma mchezo na kuanticipate game.
yeah, sure. Yeah, sure.
Yes.
Na nilimuona mwani mheshimiwa nani Mbilinyi Sugu alipiga dongo ile mapema kabisa akaishi nayo mapema.
Of course. No, yani lazima ukubali. Kuna kipindi umepigwa unakubali kwamba hapa nimepigwa kichaa.
Yeah, sure.
Umeona? Kuna battle. Battle ni moja ya ni sasa
Midfield kati pale mtifuano.
kwenye mapambano ya boxing unakuta kuna raundi 10, sawa?
Yeah.
Huenda moja ya raundi pile ukala kichapo, sawa?
Yeah, yeah.
Lakini haimaanishi ndio umepoteza.
Ndio umepoteza pambano.
Yes, kwa lakini unaweza ukasema raundi fulani mwanangu, nimepelekewa moto.
Umenichakaza. Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo lazima, na usipokubali hautoitafutia solution.
Yeah. Yeah, that's
Kwa hiyo alafu upande wa hao uliotaja na wengine au wamepita nayo, yani mitandaoni kila ukipita, yani sisi watu tunasema they had a field day, yani wameenjoy sana, yani ilikuwa ni yes.
na eh. Akasema uzuri uzuri.
Na mimi nilikuwa naangalia, nakaa naangalia, nikasema okay, upande wa pili wana jinsi ya kubounce back, wanaweza katengeneza tukio ambalo ika bounce back, lakini naona walikubali tu bana, yes, hii tumepigwa, hii ache ipite, mapambano yanaendelea.
Bana, iende iende. Na nilipenda pia viongozi wengine walisoma alama za nyakati. Hapakuwa na ile kwamba apande na mheshimiwa fulani tena mwingine.
Yes.
Kwa hiyo nilipenda kuongwa mkoa wa Chalamila pia nilimuona amekuwa akisupport sana pia na nilima harakati za sanaa, alipita pale na nini akaangalia show, fika muda naye akaona anataka mbunge pia hakuhusika na zile mpanga pia akaenda nani zake
Yes. Babu Tale si ni mbunge, hakuweka kabisa, hakuweka siasa kabisa pale, alipiga nini pale katoka.
akachomoka zake.
Alafu Babu Tale amejipa jina gani?
Godfather.
Sasa mimi nataka nili twist kidogo kwa sababu amesema Black Godfather, sawa?
Ah, Black, yeah, Black Godfather.
Sasa ile it's too general kwa sababu kuna Don Jazzy na anajiita Godfather na wengine na wengine.
Yeah.
Mimi natamani tuifanye specific, Bongo Flava Godfather iwe specific, Bongo Flava Godfather.
Ah. Yeah, nadhani yeah.
Yeah. Ya tukiacha black inakuwa tu general, na hata Marekani kuna ma Black Godfather na wengine, lakini tukiiweka Bongo Flava Godfather imekaa vizuri.
Sure. Yeah. Yeah. Nadhani mheshimiwa, hii hebu iishi nayo alafu tutatuambia.
By the way, ni maoni yangu binafsi, yani mtu ukiona inafaa
Mimi naiona ni nzuri pia, lakini of course inawezekana ile black kwamba sababu yeye ni mweusi na nini anatokea Afrika. Of course pia ikiwa bongo unajicategorize kwamba bana mimi nawakilisha watu wa sehemu fulani, si ndio?
Kabisa.
Yeah, of course kingine pia kilichotokea siku ile ni tukio la Dudu Baya. Bana nakumbuka alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwisho mwisho sana kwenye kufunga show. Baada ya yeye nakumbuka alikuja kamnani kidogo, Fid Q akashuka chini. Tukio la Dudu Baya ile na kila alichokiongea kwenye stage pale na nini, kemea mambo fulani hivi, masuala ya jinsia moja na nini, wanawake na nini hivyo, show yake pia ilivyokuwa, nadhani hata kama ulikuwa umeondoka, lakini ime pop up sana mtandao, nadhani umeiona ile.
Of course.
Ilikuwaje ile?
Nimejaribu sana kutafuta exactly alichokisema ili nisikie, sijakutana nacho.
Usiniambie?
Yes, nimejitahidi sana nisikilize alichokisema kwa sababu kuna baadhi ya sehemu unakuta wameimute ile. Kwa hiyo bila kujua exactly alichokisema ndashindwa kutoa analysis yangu aliyosema exactly. Ila cha kwanza nilisikia akasema nimeumwa India, nimeenda nimerudi, serikali haikutoa msaada wowote. Umeona eh? Lakini namshukuru Mungu. So of course kuna ujumbe humo ndani, lakini haina damage yoyote. Haiko na. Hii ya pili aliyoisema ni nini nimekutana kwenye mitandao, lakini unaweza ukaniambia exactly ni kitu gani ambayo
Alichokizungumza ni kwamba wanawake siku hizi ndo wanawafanya wanaume.
Eh?
Yeah, ndo alichokizungumza hiyo kauli, yani kwa tafsida nyepesi tu ndo alichokizungumza pale yeye nani Dudu Baya. Kwa akasema kwamba tumeharibika na nini whatever, kwa hiyo I don't sitaki haya mambo yawepo.
Kwa hicho alichokisema, ukweli lazima usemwe, cha kwanza. Kwa hiyo kama amekemea matendo machafu, ni nusu ya usahihi.
Ya usahihi.
Nusu ya pili ni delivery, jinsi ya kufikisha. Unakumbuka huku mwanzo nilikwambia kwamba show nzima ukiacha ile tukio kidogo la yule biharusi kumkatikia temba, Ehe, na hiyo ya Dudu Baya, show nzima ilikuwa ya kiungwana na kistaarabu kiasi kwamba baba anaweza kukaa na watoto wake na familia yake wakaiangalia show, kwa sababu hakukuwa kuna uvunjifu wa heshima wala hakukuwa kuna maneno machafu machafu kama wengi ambao wanatumia sasa hivi.
Yeah, tena.
Kwa hiyo angizingatia kwamba
Watu wazima,
kuna watu wazima, kuna familia zimekaa zinasikiliza.
Kuna show ilikuwa live.
Sawa. Kwa hiyo delivery yake angetafuta jinsi ya kuideliver kwamba hichi ni kitendo ambacho sio kizuri, na AB siwezi nikampangia aideliver vipi, ila angedeliver katika njia ya kistaarabu.
Vipi, yeah.
Kwa hiyo hii ni moja ya kitu hata huwa nawaambia watu ambao wanakosoa, haijakatazwa kukosoa, lakini kosoa. Ndio maana wanapenda sana nitoe mfano bora kabisa ambao Nabii Musa alayhi salam, Moses, alipomfuata Firauni ambaye alikuwa amevuka mipaka, hakuanza kumwambia wewe Firauni umezengua wewe, unajifanya Mungu, unatesa watu, hebu nijee mimi niondoke nao. Alienda akaambia mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa, naomba nipe hawa niondoke nao. Umeona? Yeye alivyokuwa anabisha nipe dalili, akampa dalili, iwe ni nyoka, iwe ni mkono, iwe ni nini. Na hakuanza na adhabu, alianza kwanza zile ya dalili. Alivyoona kwamba jamaa kiburi, ndo zikaanza kuja zile adhabu, iwe ni wale nzige, iwe ni baadaye watoto kufa, iwe ni maji kubadilika. Na kwenye Quran iko very specific. Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, idhhaba ila firauni, nendeni, kwa sababu alikuwa yeye na Haman, umeona, na Harun, nendeni kwa Firaun, idhhaba ila firaun innahu tagha, hakika yeye amevuka mipaka. Fakulu lahu qawlan layina, nendeni mkamwambie maneno malaini. Kumbuka anatumwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mmoja wa mitume watakatifu kabisa. Kuna mitume, kuna level fulani ambao wanaitwa ulul azm, wale mitume watano bora kabisa. Musa yuko miongoni mwao. Sasa anaenda kwa mtu ambaye amevuka mipaka ya uovu, lakini bado Mungu anamwambia idhhaba ila firaun fakulu lahu qawlan layina la'allahu yazakka, huenda akaongoka. Umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezo wa kudeliver ujumbe wake katika njia ambayo ni ya Kiungwana zaidi kuliko lile jambo.
Kiungwana.
Lakini kama amekemea hilo jambo, of course ni kitu ambacho na sasa hivi imezidi sana. Yani honestly hivyo vitu it's too much.
It's too much.
Na kama taifa inabidi tulitafutie namna.
Namna, Yeah.
Yes. Wazazi waongeze sana maadili ya kuwalea watoto wao.
Watoto.
Umeona, wa kiume, wa kike, waangalie mashuleni, especially ma international school, ma sijui English medium, sijui baadhi ya vitabu wanafundishwa ujinga ujinga, hizi katuni wanazoangalia, hizi movie wanazoangalia, umeona hivi vitu wanafundishwa, wanaonyeshwa kama ni kawaida hivi, umeona. Kwa hiyo waangalie watoto wao wanasoma nini, marafiki yao ni nani, tabia zao zikoje, wawape maadili mema, misingi mema, la sivyo na binafsi sijawahi kusikia wala kukutana na bwabwa akaacha kuwa bwabwa. Sijawahi kukutana wala yani mtu kwamba kafanya afu kaacha afu sasa hivi kanyooka yuko straight, sijawahi
Labda ni ile wala kuna mmoja nilimsikia juzi Pastor nani yule, no, IPM alikuwa anazungumza, shout out sana kwake, alizungumza akasema kwamba kuna ambao wanajifanya wanabadilika wanakuwa watumishi, kwamba eti alikuwa kwenye hizo harakati, sasa hivi kama mtumishi si whatever hivi nenda na hivi. Nadhani alizungumza kwa namna ambayo aliona kwamba hii haiwezekani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tu ni njia nzuri, nadhani njia nzuri ni hiyo kuelimisha watu yasiingie huko.
Labda nikipata nafasi nisikia. Yes, preventive.
Basi,
Prevention is better than cure.
yeah, kweli.
Kuzuia ni bora kuliko kutibu.
Yeah, yani kinga ni bora kuliko tiba.
Yeah, exactly.
Yeah. Na, okay, sawa.
Yes.
Kuna mtu akazungumza kwamba huyu sasa bora tu afungiwe mziki. Kwa kauli yake ana deserve kufungiwa mziki.
Kama amekosa maadili inabidi
Basi hata amfungie.
mimi ninavyokumbuka, na sisemi kwamba afungiwe, lakini kumbukumbu nadhani walishai kumfungia. Unakumbukaga?
Before ya kufungia.
Sasa sijui ile hukumu ilikuwa imeisha au alimsamehe au vipi?
Nadhani aliyamaliza.
Yes, lakini kuna hekima na busara ambayo inatakiwa kutumika.
Tumika.
Tunarudi tena kwenye maandishi matakatifu.
Yeah.
Kwenye Qurani inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, idfa billati hiya ahsan, repel, kabiliana kwa kilicho bora, kwa tabia bora.
Kilicho bora.
Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawun kaannahu waliyun hamim. Unapo repel, unapokabiliana na ungwana na ustaarabu, hupelekea asilimia kubwa yule ambaye mna uadui kati yako wewe na yeye anageuka kuwa rafiki mstaarabu, muungwana. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano wazee wakakaa na Dudu Baya, kwambia sikiliza, sisi tunaelewa nia yako ilikuwa ni kukemea hivi vitu, lakini kuna njia bora.
Yeah.
Umeona eh? Especially ukiwa kwenye national television kama pale, kuna watoto wanasikiliza, kuna nini, mpeni nafasi. Kwa hiyo kama ni sikio la kusikia dawa, utaona atabadilika, delivery yake itabadilika.
Atasikia. Yeah.
Kama ni sikio la kufa then nani. Kwa hiyo kuna sasa hiyo inarudi kwa wazee na viongozi.
Yeah, na viongozi wenyewe sana na
Yes, lakini naamini lengo lake ilikuwa ni kukemea, lakini delivery yake ndo haikuwa nzuri.
kukemea. Haikuwa nzuri.
Huenda akielimishwa na akaambiwa kistaarabu kwamba kwa lengo lako ungetumia njia hii ingekuwa more effective kuliko njia hii uliotumia.
Kuliko ulivyotumia, yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa hiyo sasa hiyo
Na so final say.
mimi sio jaji, hakimu ni jaji.
Yeah.
Hiyo mamlaka zitajua ni approach gani wataamua kuitumia.
Mamlaka zenyewe zita yeah, kuitumia kwake.
Naam.
Na nilimsikia alizungumza yeye mwenyewe akasema kwamba mimi kwenye hili siombi msamaha na nilifanya makusudi kabisa.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini alichokifanya ni sahihi, ndio maana haombi msamaha.
Ni sahihi.
Anaamini alichokifanya ni sahihi, na ukiangalia kiukweli anakemea kitu ambacho
Iko sahihi. Sicho ambacho hata kwenye Bible na Qur'ani kimekatazwa.
sicho. Umeona? Yes, lakini nikasema ni nusu ya usahihi, sio kamili.
Nusu ya sahihi.
Upande wa delivery ndo amefeli na amekosea. Kwa hiyo anachokemea ingiunganishwa na delivery nzuri, lengo au malengo yake yangekuwa bora zaidi.
Tamana yangetimia.
Yes, kwa hiyo huko the rest sasa watajua Baina ya uongozi, mamlaka na yeye, watajua wenyewe jinsi ya wanamaliza vipi.
Yeah. Ndio. Ulisema nikukumbushe kuhusu Jmo, tumalize uchambuzi.
Yes.
Jmo vipi yeye?
Ah, Jmo one of my favorite artist. Yeye na wasanii wa level wa enzi zake, wale jamaa walikuwa na kipaji ambacho hivi just imagine.
Somi. Wa kipindi chake.
And by the way nilikutana na Jmo na mi nilikuwa nimekaa, akasimama akanipa mkono. Unajua, ngoja nikupe formula ya unspoken rule na mtu yote ambaye anasikia. Siku zote usimsalimie mtu ukiwa umekaa. Mtu akija amekusalimia ukiwa umekaa, it's disrespectful. Yes. Kwa hiyo ni bora sana unyanyuke unapoweza kunyanyuka. Kwa hiyo nikanyanyuka, tukasalimiana, akasema bana, nafuatilia sana uchambuzi wako na nini na nini, nikamwambia shukran sana, na mimi pia ni big fan wako. Umeona? I've been back then na bado ni big fan wako. Na nikaambia uandishi, mtu kuandika nyimbo kati ya mvua na jua, ukaicraft na watu wakaelewa, wakaisikia na wakaipenda, bro, ni kazi Gen Z hawawezi.
Wakaipenda. Yeah.
Hawa vijana wa sasa hivi hakuna, sioni
Uimbe mvua na jua kipindi hiki.
bro, I challenge wasanii wa sasa hivi, ni nani ambaye anaweza akaandisha uandishi wa level hii, level ya Jmo, level ya Mwana FA, level ya Profesa
Au nani, marehemu Ngwea.
Ngwea?
Unasikia tu ghetto.
Sioni mtu ambaye alikuwa anaweza bro kuandika nyimbo ya ghetto peke yake, unajua sio mchezo. Kwa hiyo alafu na cadence, alafu kuna upande ambao nikumbushe tuongelee kwa producers pia kwenye huo. Kwa hiyo tukirudi kwa Jmo, kwanza alitoa shout out kwanza kwa Albert Mangwair, umeona eh?
Yeah, Albert, yeah, nimeona.
Na wengine walitoa
Respect zao.
respect kwa other fallen angels, umeona, and alideliver vizuri.
Yeah, for sure, yeah.
Jmo katika uandishi he was top notch.
Spam.
Kwa hiyo shout out kwake.
Mzungumzia tuzungumzie maproducer pia kwa sababu ya muda.
Yeah.
Biti zao unazionaje, production pia na nini?
Bro, yani
Eh? How was it?
sioni producer wa sasa hivi aweze kufikia hata nusu ya level za wale jamaa, sioni,
Wale ndio maana kwa wanapiga hata playback na zinaondoka kwa sababu biti zimeshiba sana.
kwa sababu sawa, mziki wa sasa hivi sio mbaya,
Sio mbaya.
ila kwanza unakosa identity, sawa. Cha pili unakosa roho, hauna roho, hauna soul. Ni mziki upo tu, utasikia umelia vizuri, utasikia msanii kaimba vizuri, ana melody nzuri, lakini ipe wiki hii, ikizidi mwezi, ukipotea imepotea kabisa.
Really.
Mpaka leo hii bado hizi old school zinapigwa sasa hivi na zinapigwa shangwe.
Umezungumza.
Yani unasikiliza production wewe, sikia nani inavyoanza, mikasi Tin, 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 tin.
Ni kasi.
Bro, ikidondoka pale wewe, alafu kuna ile twi sijui ni umeona,
Mitungi si mikasi. Ukitaka kujivinjari lazima.
kuna unakaa unasikiliza pa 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 ile ya Professor J na nani na Feruz, sawa, au yes, au unasikiliza unavyodhani ndivyo sivyo, Profesa na Chameleone, kuna trumpet maji inapigwa pa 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 pararararara.
Na yeah, Zanya Mentali. Chameleone.
Umeona huku ukimwangalia Mika Mwamba, yani Daz Nundaz ile tararara ile barua ile, umeona jinsi kuna instrument zimepangiwa culture, umeona,
Noma, noma. Yeah. Au sikia tu nyimbo za Jocelyn tu pamoja kama nasikia mapenzi, lakini hebu namuona anavyo nani kupitia matunda ile anavyoongea.
umeona, sikia ile biti ya Mapozi jinsi ilivyotengenezwa, yani sikia nyimbo ya Mwana FA Boni Love, yani production alizozipiga unakaa unasema "Ugh."
Mi blue. No.
Umeona huku kuna MJ production is, alafu zamani ulikuwa ukikaa hivi ukisikia tu beat unasema ah, hii Bongo Records.
Bongo Breaker.
Ukisikia tu unasema ah, huyu Master J.
Bwana alipanda nani yule? Huyu hapa nani? Mr Nice.
Mzee wa Takeo.
Wewe huko nje mpaka nikasema wewe kachungulie kwanza nani. Wewe mimi tena nakushawishi ukasikize kinachoendelea.
Sasa mimi nilikuwa nimeshaondoka kwa sababu mimi niliondoka, nilikaa muda mrefu nikasimama mpaka miguu ikauma.
Ah, jamani.
Alafu pia kuna baadhi ya wasanii kwa kweli wamewaonea. Yaani mfano kama Mabaga Fresh wale mimi nimewasikiliza sana, they are legends yani, lakini kuwaweka baada ya wasanii walioperform haikuwa sahihi.
Ila Kitu sawa. Yaani the idea nzuri. Kwa mfano mimi huwa naona Diamond alienda juzi kufanya show Morocco. Kinachofanyika ni kwamba unaweka day 1, day 2, day 3. Usikaifanya hata hivyo. Imagine kwa mfano kama ile tulivyokuwa very excited ile siku gani ile? Jumamosi ile. The way ambavyo sisi tulikuwa tuna ile hamu na nini ile. Alafu waue. Alafu sema bana kesho sasa ni kina fulani wanaenda kufanya. Ilikuwa ni 20 na zinajaa vizuri tu.
Ingewezekana, lakini sidhani kama ingefana kwa sababu crowd ile sio crowd ya kumbuka unaongelea na millennials, watu wana familia, washakuwa watu wazima, wasingeweza kuipiga back to back. Ndio maana ningesema wangeipiga kwanza mwezi huu team A, alafu baada ya mwezi ikapigwa tena team B.
Tupe mwezi.
Kwa hiyo hapa kati kulikuwa kuna build up kubwa, wanatupiana madongo, sisi tumeua nyinyi hamwezi, au wanasema wangebuild haida, alafu ikaja team B baada ya mwezi.
Nadhani wala
Umeelewa?
Ingekuwa noma. Nadhani pia hata yule nani yule Sugu wanafanya ile ni heshima ya Bongo Flava au nini inaitwa ile?
Yeah, yes. Heshima ya Bongo Flava, Bongo Honors, yes.
Bongo Flava, yes.
Yes.
Nadhani ile pia Sam kama hiyo iwepo, si ndio?
Jambo yes, ni jambo zuri sana. Kwa ile pia yes, anafanya kwa, ngoja nikwambie, kila mtu afanye kwa staili yake.
Japo kai huwa anafanya kwa msanii mmoja Kwa staili yake hapo.
Yes, anachokifanya Sugu is good kwa sababu ya msanii mmoja mmoja, unampa spotlight, ana perform.
Kila kitu yeye yani.
Yes. Kwa hiyo kuna hiyo, kwa hiyo kuna ma producer
Madina ya idea yake nayo fresh. Kwa basi ndio hii idea ya Madi kwamba wasanii wote tuna pop up na yeah, nadhani.
Madi no, wamejifunza. Naamini kwamba the next one kuna ma improvement, either watawahi kuanza au wanaweza wakagawa into teams na nini na vitu kama hivyo.
Punguza.
Umeona, unajua mwisho wa siku you could be creative.
Yeah, sure.
Inaweza katengenezwa ligi zikagawanywa timu nne, sawa, kila timu ikapiga show kama hivyo. Unaweza ukapiga wiki hii, Jumamosi hii, Jumamosi ijayo, ijayo, ijayo. Kwa hiyo kila timu ikaperform, alafu watu wakapiga kura timu gani ambayo imetisha.
Fanya wonders.
Zile top 2 zikaja sasa zikapigishwa battle.
Yes, hiyo.
Kwa hiyo timu fulani anatoka, unajua kuna ile Timbaland na Swizz Beatz walianzishaga inaitwaje ile Versus, ambayo alikuwa anamchukua msanii fulani anapambanishwa na msanii fulani, piga ngoma nipige ngoma. Kwa hiyo ingekuwa timu fulani kwa timu fulani, timu fulani kwa timu fulani.
Zamani hata zamani malijendi wenzangu sasa kuna sisi tushakuwa malijendi. Zamani radio zilikuwa zina huo utaratibu. Sijui siku hizi kama iwepo. Sisikii sana radio siku hizi.
Nani zaidi? Ilikuwa Radio 1.
Nani zaidi?
Yes. Nani zaidi?
Nani zaidi? Ziko huko sana zile.
Yes.
Siku hizi sijui lakini na mimi tumeacha kusikiza radio sijui, lakini zamani ilikuwa inafanyika sana ile.
Yes.
Hata kwenye TV pia wanafanya.
Yes.
Unasikia lisaa zima. Mondi Alikiba. Hapa baadaye mnapiga kura zenu pale Facebook na wapi kule au message mnatuma.
Kwa hiyo yeah, there's a lot of way of doing this.
Noma kweli yani. Yeah.
Akiwezekana akatokea mwingine akaifanya kwa njia nyingine, well and good.
Yeah. Yeah, sure.
Umeona, inaweza ikapigwa hata East Africa. Umeona, kwa sababu nimependa pia walivyoalika wa Kenya.
Yeah, noma.
Sijajua kwa nini hawajawaalika Waganda, kwa sababu pia tumeinteract nao, lakini sio lazima hizo was Bongo Flava.
Waganda. Yeah.
Hawa watu walioletwa Jua Kali na Nyota Ndogo, it's good.
Nyota Ndogo. Wamefanya poa.
Maybe inaweza ikapigwa tour.
Mzazi Wiltuba pia alikuwepo, nimeona kwenye stage pale na nadhani ndo aleta sasa, alikuja nao wale, I don't know, nadhani.
Okay. Kwa hiyo inaweza ikapigwa tour ikaenda Kenya. Tumepiga kolabo nyingi sana na Wakenya, kina Nonini, Necessary Noise, Jua Kali, Genge, sijui Wafafa, Ndende, nani Prezo, yani yes, na ninaamini Kenya nao watapiga kitu kama hichi, watachukua malegend wao.
Nadhani wamesema kina Nebe sio kina Jagwa wale. Yeah. Nimeona na discuss sana kwa sababu mimi nimepost show ya nani yule ya bana, sikupata ile material yule nani yule mwingine yule alikuja wawili. Alikuwa nani mwingine?
Ah, Jua Kali.
Jua Kali
Yes, mimi nilikuwa nishaondoka.
hata mimi
No. Ali perform nikamwona. Yes, Jua Kali.
Jua Kali sikupata show yake, ndio sikuipost kwenye account, lakini nilipandisha show ya nani Nyota Ndogo.
Wow, Wakenya wenyewe wanasifia umetuwakilisha vizuri na nini.
Yes, vizuri.
So
Alafu production pia Jua Kali alikuwa anamtengenezea, alikuwa na melody fulani ukisikiliza was.
Noma eh?
Na mimi nilitegemea Nyota Ndogo ndo atamleta Jua Kali kwa sababu wana nyimbo pamoja. I had expected, lakini naona waliamua kwa si.
Kwa separate.
Alafu pia nadhani kulikuwa Baba Levo kuna vitu alifanya vizuri, vingine nadhani alivuruga ratiba kwa sababu
Kumbeba nanilia ile nani?
no, Nature.
Nature.
The plan was Gangwe Mob ndo anamleta nani?
Nature.
Nature. Kwa hiyo waliperform nyimbo zao, alafu akapiga Mzee wa Busara. Sawa. Kwa hiyo ndo Inspector akasema, "Are you ready for Nature?" Umeona? Ikawa inategemea kwamba ile part ya Nature ndo Nature na wasanii wengine walikuwa wanapokezana hivyo. Mtu fulani anapiga collab na mtu fulani ambaye ndo anampa ndo inaenda.
Anaingia zake.
Umeona? Yes.
Mwasiti alifanya kwa Chidi pia.
Yes. Umeona? Kwa hiyo alitakiwa aje. Sasa nadhani Baba Levo akaingilia kati, akaambia niacheni mimi ni muintroduce.
Introduce
Yes, huyu nani. Ni kitu kizuri.
By the way ilikuwa nzuri sana.
Yes, ni kitu kizuri. Japokuwa ili nani sasa hapo imeniacha na sitofahamu kwa sababu wakati wamepanga TMK wakaperform, alikuja Luten Kalama ila Inspector hakuja. Sijui alikuwa ameshaondoka au labda alimind alipomwalika Juma Nature, afu Juma Nature hakuja. Sijajua kuna kitu gani hapo. Hizo ni possible scenarios. Umeona eh? Yes. Lakini tulimwona Inspector nani Luten Kalama alipanda na TMK wakaperform good performance and everything. So Baba, lakini ile hype ali hype pale ilikuwa ni nzuri.
It was fun.
Sometimes alikuwa
Later.
kama anamtoa timing Kibla kidogo, sitaki kumuita kiroboto, Kibla kidogo, lakini nani alikuwa anaenda vizuri. Alafu Zero aliplay very smart, alikuwa jinsi anazidondosha zile nyimbo zile, yani ilikuwa inaenda vizuri. And alafu sasa Baba Levo was very smart, hakuleta siasa.
Kijiji kwa cha moto.
Alikuwa na Baba Levo ni chawa Pro Max, sawa, lakini he's smart hapa kichwani. Yes, he is smart. Kwa hiyo it was something good.
Tumalize kwa maproducer. Tufunge tuende.
Yeah. Sasa naomba niseme kitu kimoja, na hii ni maproducer na ma DJ. Maproducer hawakutambulika kwenye ile show.
Heshima yao.
Yes, yani hawakutambulika pale.
Yeah.
Same thing kwa ma DJ. Kuna ma DJ ambao ndo
Wa kipindi hicho.
walibeba hizi show, sawa.
Oh, yeah, kipindi hicho.
Let's say kuna Bonny Love, kuna John Dilinga, Mwanza kulikuwa kuna kina Malis, kuna marehemu Stevie B, kuna kina Abubakar Sidiki na wengine wengine hawakupewa kabisa hizo recognition, sawa.
Umemtaja nani huko wewe? DJ Choka. Ni legend na kwani naye?
Alikuwa enzi hizo? Hapana.
We, mzee vipi?
Nani? Alafu kuna wale maproducers ambao ndo waliproduce hizi nyimbo na wenyewe hakupewa nani, lakini sitaki niwasikie wanalalamika. Unajua kwa sababu gani? Na nyinyi andaeni show yenu. Yaani hicho ndo ninachosema, kila mtu afanye. Si unaona Sugu ana Bongo Flava Honors au amekuja na miaka 30 ya Bongo Flava, na wao wanaweza wakanani hivi vitu wanavifanyaga mtu kama Kabza De Small South Africa. Kabza si ni producer, amefanya kazi na wasanii wengi, anaandaga show ambayo anapiga nyimbo zake alizoproduce na anawaita baadhi ya wasanii ambao wamefanya nao kazi.
Fanya nao nyimbo.
Hebu nikuulize, leo hii P-Funk akisema anaandaa show ya Bongo Flava, ya Bongo Records, si wasanii karibia wote wale pale wamepita kwake.
Lazima kwake.
Kwa hiyo atakuwa anapiga zile biti, alafu wasanii wanakuja na perform pale.
Estukiza alikuwa anaifanya ile. I don't know sasa hivi kama simeshia wapi. Estukizi bana vipi? Amefanya, ametupeleka sana kule Kidimbwi kule sisi Estukizi. Tumeendaenda sana kutoka zetu saa 11.
Sasa hiyo kwa sasa hivi ni Kabza ndo alikuwa wanaifanya sana South Africa.
I don't know sasa hivi imefika.
Ila kwa ma legend, ma producer, either kila studio kwa sababu wana catalog kubwa sana, wanaweza wakaifanya au wakaungana na wao wakapiga show yao ya producers wa
Ndio. Kipindi hicho.
ma legend wa Bongo Flava. Na wale ukitaka kwa ile misingi ni studio tano.
Yeah.
Mawingu kwa Boni, P-Funk, Bongo Records, MJ Records, Master J, kuna Mika Mwamba, alafu kuna ni Enrico.
Master J.
Yeah. Kuna moja Soundcrafters. Umeona? Alafu chini yao walikuwa na wengine, kuna kina Ludego pale, kuna Makochali pale, kuna wengine ambao walikuwa chini yao, lakini core ni hao. Kwa hiyo hao watano wanaweza wakaamua wakaandaa show yao pia. Umeona? Yaani keki ni kubwa sana.
Keki ni kubwa sana.
Ma DJ pia andaeni show yenu. Mimi si DJ. Yes, andaeni show yenu kwa sababu na nyinyi you've been there. Kuna uwezekano, haimaanishi mmoja akifanya huku mmoja asifanye.
Asifanye.
Wale wale wasanii wanaweza akaja akaperform huku akaperform huku, kukawa kuna integration.
Yeah, keki kuna ambao hata wasanii ambao walikosa show ya juzi ile basi na wakapata kupitia huko kwa ma DJ au kwa ma producers, ndio?
Yes.
Sma, Shukran sana.
Naam.
Uchambuzi umeenda vizuri. Vitu imekuwa ya kitofauti sana.
Shukran sana.
Watu walikuwa wanauliza bwana, huu DJ vipi bwana anachambua masuala ya Irani tu na Marekani. Hasa DJ wake ndio huu hapa sasa.
Mimi Bongo Flava naijua. Mimi nimeanza kusikiza Bongo Flava mdogo, niko Mwanza.
Yanki kabisa.
Early 90s. Ice Ice Baby, Barafu Barafu Mtoto, Saleh Jabir. Ndio nyimbo ya kwanza kabisa ya Bongo Flava kupigwa. Walifanya dubbing, walichukua Ice Ice Baby ya Vanilla Ice, alafu akatoa vocal, kwa hiyo akaweka vocal zake, akapita ruka kama ninja, tua kama paka. Umeona? Ikaenda. Then kuna Boni alifanyiwa interview na Kuvi, Saleh Jabir. Umeona? Kipindi kile iko EFM. Waliongea vizuri sana. Yaani ukitaka kuielewa vizuri, msikize interview ya Bonnie Love, sawa?
Takasikiliza.
Kasikize interview ya Master J, kasikize interview ya P-Funk. Kwa sababu si ndo ma founding father, watakuelewesha vitu ambavyo sisi mtaani hata wengine hatujui. Alafu jinsi walivyokuwa wanashirikiana, walikuwa wanapeana mpaka wasanii. Yes. Kwa hiyo walikuwa na ushirikiano mkubwa sana kati yao. Saa ingine unakuta mmoja sijui studio yake imezingua, anamchukua msanii anaenda kurekodi kwa studio ya mwenzie.
Yeah, sure.
Yes, and ilikuwepo and mambo yalikuwa mengi. So
La mwisho naambia nini?
La mwisho, big up sana. I'm happy. Na mimi kilichonifurahisha zaidi ni ile faraja walikuwa nao wale wasanii kwenye nyuso zao. You could tell kwamba wamefarijika, wameona kwamba bado tunathaminika, hatujatupwa, nyimbo zetu zinakumbukwa, watu wanaimba nyimbo kwa nyimbo and wamelipwa vizuri tu. Umeona? Hakuna complain yoyote ya mtu kusema sijalipwa. Yes, yani big up kwa hiyo.
Kitu kizuri,
Yes. Kuna wengine mwanzo walikuwa na vimba, wengine wakataka walipwa milioni 30 na mahela mengine makubwa makubwa, lakini wote wamelipwa vizuri. Wajifunze kutokana na haya makosa.
Makosa.
Hii ni constructive criticism, kitu ambacho wanaona ni sahihi wanaweza wakakichukua. Huenda mimi baadhi ya nimetoa judgment au analysis kutokana na vitu ambavyo vingine sijui kuna vitu vilivyosababisha, lakini Yes.
Watoto wa Tanzania watazungumza.
Ya, lakini big up, yani nimefarijika na nilienjoy sana na Watanzania wameitikia.
So far iko nzuri In general, Waliitikia.
Ile nyomi ilikuwa sio ya kawaida.
Si kuzidiwa Mlimani City.
I say. Kwa hiyo pale Kuna mengi ya kujifunza.
Kidogo.
Sidhani kama watakosea tena kufanya makosa yale. Big up sana. Na at the end of the day, ni maoni yangu binafsi, sio kumkwaza mtu, sio kumkosea mtu maoni. It's just
Opinion.
Tunaita constructive criticism. Yeah, kwa hiyo yani as long as imefanyika na imefanyika vile, kuna kazi kubwa sana. Na nitoe shout out sana kwa Dula Planet Bongo, alipresent vizuri.
Baby Kabaye.
Baby Kabaye na Zembwela.
Zembwela, walikuwa.
Wali jitahidi. They did well.
Yeah, sawa. Sawa.
Yeah.
Yeah. Sma, mimi nikushukuru sana. Umechambua vizuri sana.
Pamoja sana.
Nadhani sasa uzuri mimi the more unavyozidi kuyajua mambo mengi kutoka kwako.
Shukrani Ila ninaandaa mixtape ya Bongo Flava old school. Kwa hiyo soon nitawatengenezea mixtape, yani kama
Zawadi.
Recognition.
Recognition.
Yes, kwa hili, yes.
Yeah, okay, sawa.
Yeah.
Asante bana Sma, umechambua vizuri sana na sikutegemea hilo. Of course nilikuwa naona wakati nakuja nasema hebu tukafanye kipindi, lakini kichwani kana nasema Sma ile DJ wake, hebu ngoja nikasikilize sasa, lakini vile ambavyo nimevikuta yaliyomo yamo. Asante sana kwa kwamba umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera yuko Riziki Bwana. Hii ni Bongo Plus TV na Na 96 Linki, asante sana. Na kingine pia, kama unadhani chochote una feel, una wish Smaje akizungumzie, tuambie katika sehemu ya comment bana, mimi I wish je mzungumzie kitu fulani. Uzuri bana Sma, mimi nasemaga yeye ni full package. Kwa hiyo leo utakavyokuja, uje kwa nyuma, uje kwa mbele, pembeni, kushoto, kulia, tuende na unavyokuja. Yaani utakavyokuja na tutakupokea hivyo hivyo, au si? Asante sana, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.